Na mtazamaji, wadau wa elimu wanadai kwamba kaunti ya Samburu imesalia nyuma kimaendeleo kutokana na viwango vya chini vya elimu. Wadau hao wakitoa wito kwa jamii ya wafugaji ya Wasamburu kuhakikisha wanawapa elimu wana wao kama njia mojawapo ya kuisaidia kaunti hiyo katika siku za usoni. Mwanahabari wetu Boniface Baraza ana mengi zaidi.
Asante, asante na tusome kwa bidii.
Wakizungumza katika hafla ya kuwatuza wanafunzi wanaolenga kujiunga na vyuo vikuu, wazazi wameelezea kughadhabishwa na viwango vya chini vya elimu, wakivitaja kuwa chanzo cha kaunti ya Samburu kusalia nyuma kimaendeleo.
Wanastahili kusoma na wasaidiwe pia na wazazi wao ili wapate masomo. Masomo ni kitu ya maana sana katika maisha ya binadamu, na hata hasa kwa vijana wetu wa Wasamburu masomo iko chini sana, na tunahimiza sana wapeleke watoto wao shule, wawachana hata na mambo ya wizi wa mifugo, kwa maana ndio inarudisha mambo yetu nyuma ama inarudisha maendeleo yetu nyuma sana.
Changamoto nyingi tulio nayo hata kwa kaunti hii ni kwa sababu ya elimu iliyo chini. Takriban ya asilimia 84 karibu na hapo, kulingana na yale information ambayo tunapata katika serikali, ni wale ambao hawana elimu.
Elimu ya mtoto msichana inaonekana kuendelea kudidimizwa na mawimbi makali ya mila na dhana potovu ya jamii hiyo ya wafugaji kuhusu elimu.
Tunahimiza wazazi wapate kupeleka watoto yao shule, sana sana mtoto msichana apate kuwa na elimu ya juu sana, kwa maana mtoto msichana atakuja kusaidia wazazi wake na bado atakuja kusaidia familia yake. Tena.
Everybody who is concerned about education in Kenya, please consider Samburu community and what is happening. Like yesterday, we had a session with parents where they felt they can't educate girls because it's not a priority for them. They are in advanced poverty and their priority is not education.
And most especially for the girl child, because in most communities, pastoralist communities, it's a girl child who has to go fetch water, fetch firewood, looked after their siblings. So I really plead that we let the children, and most especially those that have been marginalized, like the girl child, let them go to school.
Baadhi ya wazazi wameridhia kuchukua jukumu hilo la kuendeleza hamasisho vijijini miongoni mwa wafugaji ili kuwapeleka wana wao shuleni.
Nasema kwa niaba ya wazazi, tukubali tafadhali, tukiwa wafugaji, tupeleke watoto wetu shule, kwa sababu shule inasaidia watoto wapate kupata kazi hata nzuri na hata wapate maarifa ya kuendelea katika maisha yao ya kawaida.
Wanafunzi wafugaji zaidi ya 100 wanaolenga kujiunga na vyuo vikuu wametuzwa tarakilishi kutoka shirika la Compassion lililokuwa likifadhili elimu yao katika shule za upili kaunti ya Samburu. Boniface Barasa,